Mwandishi wa hadithi Kifo cha Suluhu ametumia mtindo wa barua katika kuendeleza ploti ya hadithi hii. Thibitisha. Naam, swali hapa ni jinsi mtindo wa barua umetumika katika kuendeleza ploti. Katika hadithi hii tuna barua ambayo imeandikwa na Bi Suluhu kwa mumewe Suluhu. Na ukisoma ile barua imetufunulia mengi sana katika hadithi hii. Na kwa hivyo barua ina umuhimu mkubwa katika hii hadithi wa kuendeleza ploti. Nitataja hoja za pata 20 ili tuweze kupata alama zote 20. Ni mambo gani tumejua kupitia barua hii? Mwanzo tunajua kuwa Suluhu alikuwa amemtenga mkewe kwa muda mrefu. Maana anasema umejibaidi nami kama ardhi na mbingu. Jambo lingine ni kwamba Suluhu ni mbunge mwenye mali. Hilo linatajwa katika hii hadithi. Awali tulijua Suluhu ana hela, ila hatukuwa tumejua kuwa ni mbunge. Bi Suluhu ndiye anatujuza hayo kupitia hii barua, kwa sababu anamwambia mbunge uliye na mali, jina, cheo na kila kitu ambacho mwanadamu yeyote aliyemhonga Mungu anafaa kuwa nacho. Kwa hivyo ni mbunge na ni mbunge mwenye mali. Jambo lingine ni kuwa Suluhu na mkewe walikuwa wametoka mbali. Bi Suluhu anasema awali walikuwa masikini. Hilo hatukuwa tumelijua, tumekuja kujua baada ya kusoma barua. Walihangaika, walichekwa, walikosa marafiki na hata walibandikwa majina ya ajabu. Jambo lingine ni kuwa wamekuwa katika ndoa kwa miaka 15. Hilo pia tunajuzwa katika hii barua. Jambo lingine ni kuwa Suluhu alikuwa awali akiuza makaa. Hatukuwa tumejua hilo, tumejua baada ya kusoma barua. Jambo lingine ni kwamba kazi yake ya kuuza makaa ilikatika ghafla baada ya serikali kupiga marufuku ukataji wa miti. Na hilo pia tumejuzwa hapa. Jambo lingine ni kuwa Suluhu hakupata ubunge kwa haki. Bi Suluhu anasema eti cheo chake cha ubunge alichokipata kwa mbinu azijuazo yeye kilikuwa kimemlevya Suluhu. Kwa hivyo hizo njia azijuazo basi si za haki. Naam. Pia tumetambua kwa Suluhu ana watoto wawili. Jambo lingine ni kuwa Suluhu amewatelekeza wanawe. Hajashirikiana na mkewe katika kuwalea. Bi Suluhu amewalea kwa mkono wake tu. Tumejua pia kuwa mtoto wa kwanza wa Suluhu, yule mkubwa, amekamilisha masomo yake ya msingi. Kwa hivyo hii ilikuwa tu ni familia changa. Jambo lingine tumejua kupitia hii barua ni kuwa Suluhu alimtunga mimba msichana wa chuo kikuu na akakosa kumaliza chuo, kisha baadaye akamwacha. Tumejuzwa pia kuwa alikuwa amempangia Hawara chumba mjini, na huyu Hawara ndiye kamwambia Bi Suluhu habari hizi. Vile vile tumejua kuwa Suluhu ndiye alimuua mamake Abigail. Alimuua kwa sababu aliogopa atamchukulia hatua za kisheria. Na pia tukajuzwa kuwa Suluhu ndiye alinyakuwa shamba la akina Abigail. Hayo mambo hatukuwa tumejua. Hata Abigail mwenyewe hakuwa anajua. Tumejua baada ya kusoma hii barua. Vile vile Suluhu hakuwa akifanya maendeleo katika eneo bunge lake. Hilo ni jambo lingine ambalo tumekuja kutambua. Yeye ni mbunge ndio, lakini haleti maendeleo yoyote. Jambo lingine ambalo tumejuzwa ni kuwa Suluhu alikuwa akitumia hela za serikali kulipa wasichana wa chuo kikuu baada ya kula uronda nao. Ndio maana hakuwa analeta maendeleo. Jambo lingine ambalo tumejuzwa ni kuwa Suluhu alifanya kampeni kwa hela za mkopo, na alikuwa amepata mkopo kutoka kwa bwana mmoja kwa jina Bwana Ngoma. Pia tumejua kuwa Sababu nyingine ya Suluhu kutoleta maendeleo katika eneo bunge lake ni kwa sababu alikuwa akitafuta hela za kumlipa Bwana Ngoma. Jambo lingine tumetambua ni kuwa Suluhu ni mgonjwa. Bi Suluhu anasema hali yake ya afya i dhahiri, eti kila mtu anajua ameabiri gari moshi ambalo dereva wake hata yeye Suluhu anamjua sawasawa. Na hata tunaona baadaye akimuomba asimwambukize Abigail. Kwa hivyo Suluhu ni mgonjwa. Jambo lingine ni kuwa Bi Suluhu anajua Suluhu anahusiana na Abigail. Hatukuwa tunajua kwamba mkewe Suluhu anajua kuhusu uhusiano wa Abigail na Bwana Suluhu, lakini kumbe anajua. Tumejua hilo kupitia barua. Pia tumejua kuna wakati Suluhu alikuwa akimsaidia mama ya Bi Suluhu, na pia alikuwa akiipenda familia ya Bi Suluhu hapo awali. Jambo lingine tumejua ni kwamba Bi Suluhu hana muda mwingi wa kuishi. Anasema anaelekea kufa. Mateso anayopitia katika hii ndoa yamemsababishia msongo wa mawazo. Kwa hivyo mambo hayo yote tumefahamu baada ya kusoma barua, na hivyo basi barua inafanya kazi kubwa sana ya kuendeleza ploti katika hadithi hii. Natumai umeelewa, na nazidi kukuomba usubscribe, ulike na usambazie marafiki.